Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Jux pamoja na Priscilla. Juma Jux pamoja na Priscilla. Hapa bwana Jux alikuwa akimchukua picha mbili tatu Priscilla na nini. Ni wanapendana kweli kweli. Hapa anatengeneza good memories za kesho na kesho kutwa. Hata kama hawako pamoja basi unakuta haya matukio yanayofanya kiukweli kila mmoja mkumbuke mwenzake na huenda nakuta wanarudiana tena. So unajua tena. So yeah, mapenzi waga ni mazoea. Mapenzi waga ni kumbukumbu ambazo mliziweka kipindi mko pamoja. Mapenzi ndo waga yako hivyo. Wanasema kwamba mapenzi huisha lakini mazoea yanabaki milele. Naona bwana. Huyu akaja akasema kwamba tajiri ashapewa kigodoro cha kupigia picha. Huyu akaja akasema kwamba utakuwa unaumia we. By the way, watu wameanza kujiuliza eti baby girl katoa wapi kishepu? Anasema kwamba lakini ni kizuri jamani. So watu wanasema Priscilla ametoa wapi hiyo shepu? So ndio maana huyu hapa akaja akasema tayari kashapewa kigodoro cha kupigia picha. Huyu akaja akasema kwamba utakuwa unaumia sana. Huyu akaja akasema kwamba oh, na she dey rock this town, akaweka emoji za moto kwa sababu kwamba they don't know. Huyu akaja akasema kwamba she got a good figure, akaweka emoji za makopa na moto kwa sababu kwamba she is a model too. So hapa anasema kwamba Priscilla kumbe waga anajishughulisha pia na mambo ya modeling. Huyu akaja akasema pia kwamba Nigerians pull up, anasema na we day here. Huyu akaja akasema kwamba oh, anasemaje huyu? Huyu hapa akaja akasema kwamba oh, anasemaje huyu? Hapa naona kwa sababu kwamba kwa hiyo nywele ni moja tu twajibi. Huyu akaja akasema kwamba au vipi mai wangu, kwa sababu kwamba Jux hana uzazi lakini pia na mchumba wake huyo pia wamekutana wote ni wagumba. Huyu akaja akasema pia kwamba fimbo tu, fimbo tu. Kwa sababu kwamba beautiful girl, akaweka emoji za love. Kwa sababu kwamba Vanessa anakuumiza sana Jux. Huyu akaja akasema kwamba you are now a fan, akaweka emoji za kucheka. Kwa sababu kwamba kwani huyu hajui kuna msiba, maana kila muda kwake ni mahaba tu. Huyu akaja akasema kwamba Wanaija wana mashepu sana, kwa sababu kwamba mikono ya J ina mfaa, kwamba mikojo ya J ina jamani. Huyu akasema pia kwamba kubadilisha mademu anaweza, ila kuwapa mimba sasa. Huyu akaja akasema pia kwamba anampa tu kazi Jux ya kuwa kameramani. Anajiita Zori. Sema kwamba anampa kazi Jux ya kuwa kameramani. Huyu akaja akaweka emoji za love kwa sababu kwamba jamani watu mnanifanya nicheke kama mwehu wakati nadaiwa kodi. Kwa sababu kwamba huo mshazari haumtupi mtu kwa kweli. Huo mshazari haumtupi mtu kwa kweli. Ana maana gani huyo? Huyu akaja akasema kwamba katoa kwa Ndacharo hicho kigodoro pamoja na kishepu. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba akaweka hapa akaweka emoji za moto. Huyu akaja akasema pia kwamba oh, are you still breathing? So hapa anauliza kwamba wale wote wasiopenda hii couple bado anahema, bado anapumua au ndo hivyo ashakufa. Na huyu akaja akasema pia kwamba anasema bado wapo na wengine ndo hivyo ashakufa. Anasema Naija siku zote hatuagi wa mwisho. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba Jux asipokuwa makini atabaki na ndara tu kwa huyu demu. Huyu akaja akasema kwamba Anasema madam, that baby is a big deal. Anasema kwamba you know how much she used to celebrate Jux birthday. Anasema she is a rich lady. Yakasa kwamba acheni kufuatilia mambo ya watu nyie. Kwa sasa kwamba anasema pumbavu zako wewe. Unadhani Jux ni mjinga? Anajua huyo mtoto ni milionea, kwao kuna pesa, na hiyo ndo maisha huyo mtoto amelelewa kwao. Sasa hata aoni kama hii pesa ni mingi kwake, sema tu anafurahi juu ni zawadi ya mpenzi wake. Akitaka anaweza pea Jux pesa ako na magari zake. Usimuone tu hivyo, ana miaka 23 pekee ila ana pesa hatari. Kwa sasa kwamba najua wifi yetu pia ni boss lady, ila asipende sana sherehe kozi mastaa wetu wanapata hela zao kwa tabu sana, hadi wana arushiwa makopo na mawe wakiwa stejini. Ila kama pia atatumia zake hakuna shida, hata akialika wana Dar es Salaam wote tutaenda tu kuenjoy. Akaja akasema kwamba basi atumie zake asitumie za kaka yetu. Kwa sasa kwamba anasemaje huyu? Anasema umenitukana tena pumbavu jamani, kweli wewe na mchanua kaka yetu, maana anavyojua mastaa wanajitoa ufahamu, halafu wakiumwa wanaanza kusema tuwachangie hela zetu za kwao, wanamalizia kwenye mapati na wanawake. Yakaja akasema kwamba msichana ako na Jux, kwamba msichana ako na pesa pia. Jux, kwani nani hataki kupewa pesa? Anasema kwamba sahihi, hata mimi kama una pesa wewe si kazi yangu, lakini huyu ni mke wake mtarajiwa, si demu tu. Anasema sasa tulia, kwa kina Jux, wenye wako na pesa, si maskini, ako na biashara, sijui nisemeje. Jamani huyu sijui ametranslate alafu akaandika, maana alichokiandika hata kieleweki. Kwa sasa kwamba Jux ana raha sana anavyoonekana. Akaja akasema pia kwamba sasa hivi hili ndo penzi linalotikisa hapa mjini.